Wangu.
Abe dada.
Nimepigiwa simu na mwalimu wako shule. Kaniambia wiki 2 hujafika shule. Unaweza ukaniambia tatizo nini?
Mbona kila siku mimi naenda au mwalimu ana chuki binafsi?
Sawa. Ila unajua, zingatia sana masomo. Sitaki uje uishi kama mimi ninavyoishi. Nataka unizidi mimi ninavyoishi. Tambua elimu ni mwongozo wa maisha yako. Naomba usome kwa bidii mdogo wangu. Tambua mimi ndo nimeachiwa majukumu yote ya kukufuatilia wewe na kukusomesha wewe. Sitaki uje uharibikiwe. Sijui unanielewa?
Sawa dada, naelewa kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuangusha dada yangu.
Sawa. Kuna sehemu naelekea, nataka tuelekee wote.
Wapi dada?
Utaenda kujua huko huko twende.
Sawa.
Sasa mpenzi wangu, yani kiukweli nimeenjoy. Nimeenjoy, yani nashindwa hata kusimulia.
Kweli babe?
Nimeenjoy.
Ah, nashukuru kama umeenjoy.
Na hapa sasa hivi ngoja nikuache au nikuchukulie pikipiki hapa upande uondoke, kwa sababu kuna kazi zangu naenda kumalizia sasa hivi.
Alafu babe, pale ninapokaa unajua kodi imeisha.
Kodi shilingi ngapi?
Kama tulivyoongea kwenye simu.
Ah, usiwaze. Kwa mambo ulionionyesha leo umeniburudisha. Nimefurahi sana. Hivi mpenzi wangu wewe mtu wapi?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Utaniua wewe.
Jua kali lote hili jamani. Jacob.
Baby, nitakutumia. Sio sehemu yenyewe sio salama.
Ah.
Ah, aisee. Mama hayupo. Yule mcheruko pia hayupo. Ume uko nani masaa yote chooni?
Beach boy ujue una kela. Yaani beach boy una kela, yaani umekandisha ndevu zako afu mtu mzima akili hauna ujue. Oa mimi nipo kwenye kaskesi simu zangu sitaki kuingiliwa.
Eh. Hey. Mibangi wenzao wanavutia polini kwenye majumba mabovu. Wewe mibangi unakuvutia chooni? Aisee, hapa mimi sina wadogo. Yule mwingine ni mdangaji na danga mpaka ukipishana naye ananuka janaba. Wewe naye ni ndo mama yangu, ni bangi unakuvutia chooni jamani. Aisee, wewe kweli ndio maana unalanduka. Huko kuna mijini, kuna mishetani. Mibangi unakuvuta chooni ndio maana unalanduka mdogo wangu. Mimi niko najiuliza, huwa anakunya mimoshi chooni ni nani? Nikajua choo kinawaka moto, naona mimoshi tu pwia pwia. Eh? Aisee. Mbona unalanduka vibaya mdogo wangu?
Wewe beach boy vipi unaalisha au? Bwana tantalila nyingi kama mtoto wa kike eh? Sema acha pigo zako. Mimi nakuangalia sana blaza na pigo zako za ushamba ushamba. Ah, baridi bata nenda ukaalisha.
Ah, aisee. Yaani wewe mama sijakuzaa angekuwa chizi. Wewe dadako mdangaji. Wewe ndio kabisa mibangi mtu ndo kuvutia chooni mitoto na laana. Hivi watoto mama aliokota alipoa bure hospitali hao. Bora hata yule dada yako yule kidogo. At least nabeba hata mafuta yake na mimi najimwamba fai. Wewe hiyo mibangi si nitajipaka nini mimi? Ah, hapa mama ana watoto, huko chooni kwenyewe hapana.
Sikuzani. Samahani nakuomba mara moja. Heshima yako kwanza.
Ah, marahaba. Za siku.
Safi, nilikuwa natafuta namba yako.
Mhm.
Kuna mtu alinielekeza kitu ndo nimekutafuta, kwa hiyo afadhali hata nilivyokuona.
Mm. Mm.
Sogea basi huko kwanza.
Kwani kuna nini udugu wangu?
Mwanzo nilikuwa na shida, mume wangu ananisumbua.
Ehe.
Ni mlevi, hata hela kula yenyewe aniachie, nakwambia shida tu.
Nini? Kwa hiyo
Naangalia kwanza watu wa Mbeya.
nikuulize kwanza.
Shida yangu inakuwaje? Mimi nasikia kwa vizuri kumpeleka mtu kwa mtaalamu. Sasa nilikuwa nataka unipeleke nisaidie dadangu.
Una hizi?
Kuhusu haina shida.
Maana mimi ni maokoto, maokoto mbele.
Tutaongea dada yangu, sijali.
Sasa basi nikwambie. Mimi mwenyewe unavyoniona madanga yangu yote nakuwa na danga la China, nina mzungu, nina Mwarabu, nina Mtanzania, nina Mkongo, nina Nigeria, upo? Wote wako hapa.
Ndio maana dadangu nimekutafuta.
Lazima nifanye. Kwa hiyo umefika sehemu husika, eh?
Nisaidie.
Kwa hiyo maokoto yapo.
Hamna shida basi.
Usijali.
Nipe basi namba.
Nitakupeleka ila kwanza maana sio nakupa namba afu mwisho wa siku nikikupeleka kule bila maokoto sikupeleki.
Usijali dadangu, tena ninavyohangaika mambo yakienda vizuri. Hata mara mbili.
Haya shoga yangu, namba ndio hiyo, tutawasiliana.
Haya, asante. Asante.
Ila pesa mbele.
Mungu akinisaidia huyu mwanaume huyu. Mbona atanyoka mwaka huu atachamaje kuamma.
Binti yangu, habari yako?
Salama.
Sasa tumekubaliana kwamba lazima utoe sadaka ya damu, na huu ni mwaka sasa unaisha. Tumekubaliana kila mwezi lazima utoe sadaka ya damu. Unachelewa vipi?
Mbona hatukukubaliana hivyo?
Sikiliza, ulitaka utajiri, ndio maana tukakwambia umtoe baba yako, mama yako na mumeo. Sasa kilichobaki huyo mdogo wako unatakiwa pia umtoe sadaka.
Mimi ninachokumbuka uliniambia nimtoe babangu, mamangu na mume wangu. Inakuwaje tena nimtoe mdogo wangu jamani? Mbona kitu ambacho hakiwezekani jamani?
Usishindane na mizimu, usishindane na mizimu. Tushakwambia utoe sadaka mdogo wako.
Mdogo wangu Faida, naona safari imekuwa nzito. Naomba tu uende nyumbani, mimi kuna sehemu naenda. Tuonana baadaye.
Sawa, sawa.
Sawa.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
mbona uliniambia kwamba utawahi kurudi mume wangu?
Sio kazi zetu ngumu mke wangu.
Alafu na pia mbona nikopo nakupigia sana, simu yako iko haipatikani?
Amna, sio kazi zetu za online, nimewasha data, yani chaji lazima iende haraka, simu lizima mke wangu.
Basi sawa mume wangu, na pia tambua pia nakupenda.
Usiwaze, nakupenda pia, si mimi nikucheat wewe nahitaji nini kingine?
Basi sawa, hamna shida mume wangu.
Ah, mimi ngoja nikapumzike. Niandalie maji ya kuoga maana nimechoka kweli.
Sawa basi, hamna shida.
Wewe Sudani, njoo hapa.
Nini? Shida?
Helangu wewe vipi?
Hivi nikuulize swali. Hiyo serikali tu inadaiwa sembuse mimi.
Hivi wewe unajua kama una miezi miwili sasa hivi hujanipatia helangu?
Yaani hiyo 3,000 unapika mikelele unabwaka bwaka kama mbwa koko. Sasa unaamuaje?
Hivi wewe Ngoja kwanza nikushangae. Kama ungekuwa na hiyo 3000 ungenipatia hela yangu. Sasa leo utanipatia pesa yangu kama hivyo, utaacha kila kitu hapa hapa.
Sababu, hebu jaribu. Jaribu ndo utanijua kama mimi sikuzani. Mimi ndo sikuzani.
Sasa leo ndo utanijua mimi ni nani.
Kazamilia huyu.
Vipi? Za saa hizi kwanza.
Salamu yako wewe itanisaidia mimi nini?
Yaani nimetembea kokote nasikia makelele, mnatupigia makelele sisi bwana. Nyie vipi? Barabarani hapa mnawapa watu faida. Kulikoni?
Hivi kwanza wewe ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani?
Ndio.
Sikuzani, mwambie mimi ni nani.
Huyo bifi yangu kipenzi, upo?
Kwanza naomba toa hiyo miwani yako kama kobe ili tuonane vizuri uso kwa uso. Unaniletea mimi uzungu wako hapa?
Okay, unataka kunijua? Umeniona?
Hapo sawa.
Haya, niambie shida ni nini?
Huyu wifi yako sijui nani yako namdai hela yangu mimi. Miezi miwili sasa hajanipatia hela yangu.
Oh. Shilingi ngapi?
Namdai shilingi 3000.
Ha! Nyie watu mna masiara. Yaani 3000 mnavutana vutana hivi? 3000.
Kama ungekuwa
Yaani shilingi 1000, 2000, 3000. Yaani mnavutana vutana.
wewe unaona hela ndogo eh?
Unajua mimi huwa siongeagi hivi hivi. Yaani naongea na pesa, sio maneno. Si unaelewa?
Ndo nilipe hela yangu sasa.
3000. Mimi sikupatie 3000. Hii itakusaidia kwenye matembezi yako. Maana naona kabisa una njaa. Shika.
Ushapewa hela sepa.
Muone kwanza. Yaani
Nenda.
Nini?
muone kwanza.
Haya, nije na wewe wifi. Kulikoni jamani? Mbona tunaibishana hapa mtaani? Eh?
Kivipi wifi yangu?
Kivipi babu uone hivi jamani?
Hivi nini?
Mnavutana vutana hivi.
Kwani wewe wifi hujawahi kukopa wewe?
Siku nyingine ujifunze, ningekuacha mwangalia swala lake vile. Nyoo!
Lakini umenisaidia.
Kwenda huko.
Masumbuko mume wangu, kumbe usharudi.
Nimerudi ndio, nimefika nyumbani, mlango umefunga. Yaani sielewi, yaani umetoka wapi?
Nilikuwa hapo hapo nyuma kwa.
Ujue nimetoka nyumbani kule, nimehangaika kweli, mlango umefunga. Hivi mwanamke una nini wewe? Haya, tuachane nayo. Kuhusu kula inakuwaje?
Sasa ndo nilikuwa narudi, nilikuwa nataka nikapike.
Yaani upike, yani muda huu upike kweli? Hivi mwanamke, hivyo mimi ndo umenioa au wewe ndo nimekuoa? Eh?
Wewe ndio umenioa.
Afu wewe dharau sipendi. Na sasa hivi naenda hivi, nikirudi hapa uwe tayari ushapika. Sijui unanielewa? Naongea na wewe.
Faima, wewe ujue unarusha mwanangu. Kwanza mimi nani yako?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako mwenyewe si unaelewa kama mimi mpenzi wako?
Mpenzi wangu.
Sema pigo zako unazileta za ushamba. Kwani mwenyewe uelewi? Kwanza mimi ukiangalia ni msela sholkani, wewe mwenyewe unanionaje? Mimi kisa nimepiga kibalete, mimi sasa nini afu nakuita mchumba njoo. Yaani sikuletei noma kana voeta mtaani kwangu. Wewe mwenyewe si unaelewa nile timbuni na ulianzishaga kule.
Naelewa.
Wewe mwenyewe unaelewa pigo zangu naziza kule. Sema nikija kwako na tii, yani saluti au vipi mama mtu? Sema pigo zako ulizoniweka kule si unazijua.
Kusulaniliwa.
Mazingira vipi hapo kwenye ukiangalia na kichupa sielewi. Na oa
Ibilisi bado sijamaliza eti.
Wewe wiki mbili zote hujamaliza. Mimi oa mimi na oa na kichupa sielewi, yani kimejaa kimezidi. Oa na rusi.
Kweli Ibilisi sijamaliza.
Oa mimi huwezi ukanilaga kirahisi, hujamaliza kweli.
Kwa hiyo uniamini au?
Sasa nikuamini vipi? Ungekuwa geto ningekukagua. Si unajua mimi sifagilii?
Fadhili kitu.
Sifagilii ni ndombola, afu sifagilii chochote. Oa na rusi. Na rusi paka sehemu zingine sio za rusi ila mimi na rusi. Baridi mimi nitakucheki leo. Au vipi? Baruza.
Purchase your tracks today.
Ibilisi! Ibilisi! O Ibilisi! Heshima yako bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Kwema.
Kwema, Ibilisi nimemkuta.
Ibilisi hayupo katoka.
Ah. Yaani Ibilisi anazingua, sisi tushapangana hivi afa analeta miayusho bi mkubwa. Sema hamna noma, akija mwambie mkojo hapa nilikuwa namuulizia. Haipingwi hiyo.
Mko. Mtoto wa kusoma kabisa.
Purchase your tracks today.
Mama, vipi mamangu, mbona unaongea peke yako?
Nilikuwa naongea na wewe kijana aliyotoka hapa sasa hivi. Wewe hujapishana naye hapa?
Nimepishana naye, anatisha mama. Mama we mtoto yule bange. Yaani nakwambia wewe mtoto bora hata kakangu Ibilisi.
Na kweli bora hata mwanangu Ibilisi wa kweli.
Ila mama, nina ubuyu nilokutana nao huko. Konki master. Twende nikakupatie mama ubuyu.
Twende.
Unajua kabisa hapa mtaani kwenu micholesho mingi, alafu umeniweka mpaka sasa hivi. Tumeongea hapa muda fulani ukifika umeshafika, lakini mpaka sasa hivi bado. Shida nini?
Samahani baby, nimechelewa kidogo. Ila nimeshafika.
Unajua mimi nimekumiss sana leo. Kwa hiyo cha kufanya kama unajua mwenyewe, tuingie skani.
Naelewa, lakini nyumbani tena wakati kuna rush kidogo. Tunaweza tukaenda tu hapo.
Come on. Loji. Loji nikapati nini? Yaani mimi nyumbani nina geto langu nakaa mwenyewe. Acha yule jambazi yule, yule ana geto lake, yule mwingine mdanganya ana geto lake. Kwa hiyo mimi niache geto langu nikaanza kwenda kutoa miumbula gesti. Ah, acha mambo yako bwana. Hapa tuenda nyumbani. Nini wewe unang'aa?